Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ah, mzuka mzuka.
Kiswahili kinapanda vizuri.
Ndiyo, nilijifunza Kiswahili nchini Urusi.
Kutoka Urusi.
Ndiyo, kutoka Urusi.
Bwana, mimi hapa jezi za Simba ndio hivi sasa watu wananunua.
Ah.
Upo hapa kwa ajili ya jezi za Simba ama la?
Nitapata jezi ya Simba moja na jezi ya Yanga, lakini ninapendelea Yanga. Jezi ya Simba kwa ajili ya kupata sabuni.
Kwa hiyo wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga, Yanga ni bingwa kabisa.
Wewe ni Yanga. Lakini upo hapa kwa ajili ya jezi ya Simba. Ama hiyo jezi ya Simba unamchukulia mtu?
Lakini ndiyo, ni kama zawadi tu, kama zawadi tu.
Okay. Unamchukulia mtu zawadi.
Ndiyo, na wangu nilinunulia tayari jezi mpya ya Yanga na nitakwenda Tanga ninadhani kwa ajili ya kutazamia fainali baina ya Simba na Yanga.
Okay. Finali ya na Young Africans kwenye ile ngao ya jamii wanaita Community Shield.
Ndiyo. Ah. Ah.
Na ukienda kule wewe ni Yanga.
Eh?
Ukienda kule wewe timu yako ni Young Africans.
Ndiyo, bila shaka.
Sasa umeziona jezi za Simba.
Ah.
Nini cha kusema, ni jezi za aina gani mpaka ulivyoziona?
Unamaanisha?
Yaani inamaanisha kwamba ni jezi za aina gani? Ni nzuri ama la?
Ah, ni nzuri kabisa, ni nzuri. Sina cha kusema.
Lakini zile za msimu uliopita si uliziona?
Eh?
Ambazo msimu uliomalizika last season zile jezi zake uliziona.
Ndiyo.
Na msimu huu ambazo ndo hizi mpya umeziona.
Ah. Sasa ni bora zaidi. Sasa ni bora.
Difference, niambie difference yake kati ya zile zilizopita last season na hizi hapa.
Ah.
Ulioona.
Si.
Ukishalipa ndio unapewa jezi. Lipa, shika
Kwangu ni swali ngumu sana.
Ni gumu.
Ngumu sana. Kwa sababu mimi si mwenyeji.
Labda kama ningekuuliza swali la Yanga.
timu
Lakini ninapendelea kuwa na jezi nyingi sana na jezi kama ya tofauti. Kuna jezi ya home, kuna jezi ya kucheza popote na kadhalika. Kuna jezi ya training na sasa nina jezi ya training ya Yanga kwa sababu ni ya rangi ya black na mimi ninapendelea black.
Unapendelea black.
Black.
Black color.
Ndiyo kabisa.
Lakini red color labda zawadi.
Ah, labda zawadi tu.
Nikushukuru sana.
Ah, asante sana.
Haya.
Asante sana.
Unawahi kurudi kuachia
Kiongozi vipi?
Safi safi.
Mzima?
nafasi nyingine
Mzima kabisa.
Mapema sana upo hapa kutafuta uzi mpya na umeupata.
ili tusipate usumbufu.
Asubuhi tu unaona.
Kulikuwa kuna ugumu kuupata maana watu ni wengi.
Sema rangi unayotaka na saizi yako unayotaka
Hapana, hakuna ugumu wala hamna foleni. Kwa ukifika unachagua rangi ambayo umependa, unalipia, unachukua.
ili tuokoe muda.
Utaratibu wa kupata jezi mpya ni mzuri kiasi kwamba foleni hata kama watu ni wengi foleni hakuna.
Kwa mimi binafsi umeniridhisha. Sijapata tabu sana ile kama mwaka jana. Nimefika tu sijachukua muda.
Umepata uzi wako.
Nimepata uzi wangu.
Ni uzi ni wa namna gani ulivyoutizama kulinganisha na ule wa msimu uliopita?
Christopher.
Sanda hajatuangusha.
Popote ulipo Christopher, namba yako imetoka.
Kwenye 1 ya 10 nampa
Christopher,
Unampa 8.
8.
Hizo mbili kwa nini hujampa?
teremka chini pale, namba yako ishatoka.
Hawezi kukamilisha kila kitu. Kwa hiyo lazima kuna mapungufu, lakini nampa 8 ya 10.
Usije hewani.
Katisha.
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 Lakini umechukua mmoja tu.
Hapana.
Kuna mingine?
Kuna nimechukua.
Kumbe njoo basi, njoo tuzungumze.
Nimechukua. Simu
Ameangusha. Kwa hii mingapi?
hii nyeupe.
Mtoa bana tuone. Mtoa tuone bana. Unaonekaje ndani? Watu waone kwamba kuna mwekundu, kuna mweupe.
Huu mweupe wa Mrs wangu.
Huu wa Mrs.
Yes.
Huu mama watoto.
Mapema kabisa ndani ya mjengo
Kachagua mweupe kwa huu wa Mrs. Hii ni ya zamani.
kwa Sandaland is the only channel.
Kwa hiyo umechukua mwekundu na mweupe.
Mwekundu na mweupe. Yes.
Hiyo ndo kwako imekukosha zaidi.
Mimi nimependa mwekundu, Mrs kapenda nyeupe.
Kapenda nyeupe. Na akachagua mwenyewe.
Kachagua mwenyewe, sijamchagulia.
Ukishapata unashuka chini.
Kaniambia niletee mweupe na mimi nimetimiza. Maana kwa sababu nini Simba mwenzangu.
Taja saizi yako na
Yeye ni Simba.
Kama mimi.
rangi unaitaka.
Wanasema ukimpenda unashabikia timu yake.
Rangi ziko hadharani, tunaona mdoli kapendeza.
Kama mimi.
Amependa boga, huwa na boga lake.
Yani kanipenda kapenda na klabu yangu. Haiwezi kuwa mimi Simba, hapana, tuwezi. Kwa hiyo kapenda na mnyama.
Zile stori za kibegi na uzi ulivyokuja zimeshabihiana.
Kibegi hakijatuangusha. Yes, kibegi kimefika kileleni na uzi pia umetoa kwa wana Simba kileleni. Kwa hiyo tunashukuru.
Mambo bulbul.
Mambo bulbul kabisa.
Sawa.
Si unaona tumezima kelele zote mjini? Hazisikiki, siku yao haisikiki, kina tende kibegi na uzi wa mnyama.
Kwa hiyo naamini uzi umezima kila kitu.
Yani wenye macho wameona na wenye masikio wamesikia. Na kesho zitatisha sana hizi kuliko zile. Hakuna kitu kizuri cha kijani che.
Ajili. Umepoa, nakwambiaje? Simba kubwa Afrika.
Wewe lakini uzi hujachukua bado.
Nachukua, nakuja kuchukua hapa, nachukua hapa sasa hivi. Nachukua hapa sasa hivi.
Umefuata uzi lakini bado hujapata.
Fuata uzi ndio nachukua uzi hapa sasa hivi.
Lakini umeuona uzi wa namna gani?
Mapema. Oa kaka, nakwambiaje?
Katisha Sandaland.
Mapema unataja saizi yako, rangi unaitaka.
Katisha sana. Sana natisha. Alafu kuna S hapa, naona S hapa. Simba Sunderland.
Kumbe hii Simba Sandaland.
Saizi yako, Unayoitaka.
Simba Sandaland.
Ndio maana hii SS.
Kika dua mapema tu. Simba Sandaland. Umeona? Amepoa tajiri. Hana baya. Tajiri umepoa.
Jezi yako izingatie.
Oh!
Wala shukrani sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.